So angels, welcome to story time. So kuna huyu beshte yangu a guy, tumpatie tuseme anaitwa Robert. So Rob alikuwa na dem. Dem yake we call her Mercy. So of course they loved each other so so much. Hey, unajua maisha manini mapenzi ya campus venye inakuanga. Yani ni ile moto moto kabisa. So of course hawa wasi wawili wanapendana nini nini. And you know when two people love each other and more so wanaishi pamoja, kuna vitu mbili tatu huwa zina happen. First of all, wataend up kuishi pamoja tu hivyo, ikuwe come we stay. 6 months later, after 6 months that is considered your wife. So basically mmeoana, right? So wamekaa pamoja all that time, wanaishi pamoja, kila mtu anafanya mashughuli zake, but everything ni hapo kwa hiyo nyumba yao. So of course they are engaging in sex kama kawaida ya watu siku hizi, and they are not using protection. So dem, the Mercy sasa akapata ball. When she got pregnant, of course kulikuwa na hizo mixed reactions. You know, you're happy because you kind of expected it to happen at some point, but you're also like, so what are we going to do? Because this is a big deal. We are still not stable. We don't have ile kazi yenye ati sijui inatuletea income and what not. And my girlfriend is here pregnant. So you know that is another stress, but it's also joy. So wakasema, it's fine. We are going to take it how it's going to come. We are going to start saving, we are going to start preparing for the baby because 9 months zikishaisha mtoto akuje, we need to be stable. And when we tell our parents, wanafaa wakuwe wamejua sasa sisi tuko, we are in this together in life. But kukakaa kidogo kidogo, Mercy akakuwa na miscarriage. And I'm sure this is so sad for every woman, when you're going through a miscarriage. First of all, it's very painful. Second of all, the trauma in it. And you're like, so why is this happening to my body? Why can't I keep a baby? And kwanza kama ulikuwa umetarajia, like you're keeping the child and you are not even thinking of aborting it. So of course ikakuwa ni issue kwa hiyo relationship ya Rob na Mercy. So Rob akafeel, ai, acha, I need to be there for my girlfriend because hii kitu ni imekuwa serious because pia yeye alikuwa affected that much. So Mercy ni kama alikuwa ana feel ish ish about their relationship. So ikawafanya, when you're going through some things in your relationship, it can either bring you close together ama iwa drift apart. Unfortunately, in this case, Mercy ikakuwa hawezi kukaa na Rob anymore. And she was like, me, I really need some time alone because hii maisha imekuwa ngumu na tumelose mtoto and I need to rethink about so many things. So ikabidi wameachana, and of course it was painful for both of them. But guys, hii dunia iko na mambo. So after wameachana tu hivi, of course Rob anajaribu ku bring himself back together so that maybe in a few weeks, a few months or whichever time watarudiana, wa rekindle their love na waendelee na relationship. Because hawakukuwa wanaachana ile ati sasa tumekosana, ilikuwa ni ile yenye kila mtu anahitaji space juu ya the emotional trauma they are going through right now, and especially the girl, because ni yeye alisema she needs the space. Ha. Mercy after ametoka kwa hii relationship, alienda akiendanga kidogo kidogo, Rob anasikia, yo, your girl is grooving with someone else. Aje sasa, like hata kama ni wewe you're with someone, mmekuwa pamoja for more than a year, more than 2 years, alafu mmeachana kidogo dakika mbili, unasikia ako na mtu mwingine. Kufind out ako na nani, tuseme huo kijana tumpatie jina gani, tumuite Frank. Mercy ameenda ako na Frank huko wana date, and then you are like, what? So Rob of course hakuwa okay na hiyo situation. So akajaribu kufind, akajaribu kufigure things out, like why wameachana hivi alafu ameenda kwa mtu mwingine. So in that process, yani hii dunia nakwambia, unapenda mtu na roho yako yote. You're doing everything for them, you're sacrificing your everything for them. When they're in pain, when they are down, you are there to take care of them, you're there to lift them up, you're there to give them the world that they need. But bado wanakubetray. Robert akafind out Mercy, yes, was pregnant, lakini huyo mtoto hakukuwa wake. She was pregnant with Frank's baby. And the reason why she had the miscarriage, it's not because she had the miscarriage. She aborted the baby. Aliabort huyo mtoto juu hakukuwa wa Robert, alikuwa wa mtu mwingine. So apparently, when these two people were together in this relationship for the period of time they were in, this girl was cheating on Rob with Frank. Frank alikuwa side nigga wa Mercy. They were hanging out and doing things mara once once. It was not that serious. But after akuwe pregnant na ajue ni ya Frank, akaamua hapa nitakacheza vile nitakacheza. Akaabort huo mtoto, akadanganya Rob ilikuwa miscarriage so that waendelee na maisha. But it happened that they could not stay together hivo. Na Mercy venye alitoka kwa hii relationship, akaamua kuenda kujaribu huko na Frank. So venye ameenda huko kujaribu na Frank, huyu aka find out, Robert aka find out kumbe Mercy alikuwa anamcheza all along na ule Frank. Like, even if it's you, how are you going to feel about this situation? It's very painful. Robert didn't know what to do. Robert didn't know what to do. It was very painful because this is a girl you trusted, this is a girl mwenye anajulikana kwenyu, this is a girl mwenye umeishi na yeye all this time knowing she's your person, just to find out kumbe alikuwa na mtu mwingine. Like, inafika a point in your life you are like, so umsi hadi nilikuwa namjua, like kama huyu anaweza kanifanyia hivi na tuko na yeye hapa, what about someone else who is not with me 24/7, you know? So it was so traumatizing, it was so discouraging, it was so heartbreaking for Rob, and I'm sure kila mtu hapa saizi ana feel, hata me, like it's just too painful. So he decided to confront Mercy, akamconfront. Na venye alimconfront, do you know Frank didn't know about, okay, Frank alikuwa anajua kuhusu Robert, but Frank didn't know about the pregnancy. Frank didn't know that huyu dem alikuwa na miscarriage. Frank didn't know Mercy alikuwa na ball yake akatoa. So venye Rob amekuja akaconfront Mercy na Frank was there, akamuuliza, so why did you lie to me? Huo mtoto alikuwa wangu, ukijua ukweli alikuwa wa huu msee, alafu ukaabort ukasema ni miscarriage. Kama we ni Frank, usikie dem mwenye, yes, ulikuwa side nigga wake, but ulikuwa unampenda, you had invested everything in this woman. This is the woman you wanted in your life, and now that wame break up na boyfriend yake, you are like, so now we can try something, we can have a life together because I really love you and you're the one person I want in my life. Usikie alitoa boli yako na haukukuwa unajua. How would you feel? Of course Frank was hurt, was hurt very badly because alikuwa anapenda huyu dem tena sana. And that's why hakuwa na mind kukuwa side nigga and having her once in a while wakati hayuko na boyfriend yake Robert. So of course Frank was hurt na akaamua kuacha huyo dem because he is that one person mwenye ana believe in family so much. And if you are able to abort my child, then I cannot stay with you. You cannot be trusted. You're not a good person. You are not simple. You don't have empathy. You don't have feelings for humans. Because kama ungekuwa unajua ni mtoto wangu, ungekuja uniambie so that we start our family. So Mercy ameachwa hapo, Frank ameenda zake, Rob ako hapo anamuuliza. Of course pia yeye ako hurt. So Mercy ndio huyo ameenda hapo aka lose everything because she cannot have Frank, asham hurt, and she cannot go back to Rob because he already knows the truth. So it was that bad. So kila mtu akaamua ameenda kivyake. These are three broken people who are going to find other people out there, and they don't know how they're going to take their relationship. Because remember, when someone hurts you, then that's like your world imeshatter. You don't even know how to move forward. Before you start gathering yourself together and move to that next step, it has taken so much from you. So these are three broken hearts. Kila mtu ako peke yake. And it's something that could have been avoided if Mercy was faithful to Robert. If they just had this intimacy peke yao, wajue ni hao tu wawili, waraise mtoto wao kama ako pregnant, asi play around na watu wengine. But well, she did that and everyone ended up getting hurt in the end. So it was so sad. Frank bado ako heartbroken, hata hataki kusikia madem anywhere. Mercy bado anatafuta ma rebounds huku na kule because clearly this is a girl who cannot stay without a man in her life. Frank alienda huko kujiconsole, ako kwa pombe saizi or whatever.
But yeah, it's sad. So I'm guessing kila mtu hapa ata learn something or two from this story. That's been it from me, and as always, giving up should never be an option. Bye.